Tunaenda kuona topic inaitwa "Determined to keep my victory". Determined to keep my victory. Nimeamua kutunza, kuweka, kudumisha ushindi wangu. Na tukataka utoe Biblia yako pahali pa kuandikia, kwa maana niliwaambia kuna kuja kanisa kama huna pahali unaandika. Hii ni shule ya Mungu. Hii ni shule ya Mungu. Na Yesu hufurahia sana watu wanaotaka kujua. Nao kitu cha kwanza ambacho hufanya mtu abaki akiwa mshindi, number one, ni kutambua ule ushindi Kristo already ametunyakulia. Ni kutambua ule ushindi ambao already Kristo ametunyakulia. Now, Kristo ni mshindi kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa maisha yake, his own life. Kitabu cha Waibrania 4 aya 15. Waibrania 4 aya 15. Aha. Hebrews chapter 4 verse 15 inasema, hebu tuanzie 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Sema after me, bila kufanya dhambi. Now, you see Jesus, Bible sema, yet was without sin. One of the issue ambao inapea msafiri ushindi ni vile Kristo mwenyewe alisafiri akiwa ndani ya mwili, vile Kristo alisafiri. Na tunaona kwamba katika Biblia tunaona Yesu akijaribiwa. Now, something interesting ni kwamba Jesus subjected himself, alijiweka chini ya mapigo na majaribu ambayo kila mmoja wetu hupitia. Alijiweka hapo. Kile shetani hutumia juu ya wateule na kile alitumia juu ya Adam na Eve, kile alitumia Yesu akasema hata nami shetani kilete, bring it. Na tunaona vizuri ukilinganisha haya, hebu tulinganishe sehemu mbili za Biblia. Ukiangalia Yohana, barua ya Yohana chapter 2 verse 16. Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 2 verse 16. Biblia inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Maana kile kilichomo. Haya, you see, First John chapter 2 verse 16 huongea kuhusu kile kilichomo. Is a summary of total. Haya ndiyo mambo mtapata na sio nje ya hayo. Hayo ndiyo mambo yaliyomo in total duniani. Ya kwanza, tamaa ya macho. Ya pili, tamaa ya mwili. Ya tatu, kiburi cha uzima. All what is in the world, lust of the eye, lust of the flesh, pride of life. 3. Nao Yesu akasema kama haya matatu ndio yamo duniani, nami nachukua sura ya mtu. Yesu akaja, ndiye huyu jangwani.
Ndio huyu siku 40 anafunga, shetani akaleta hayo hayo yaliyomo duniani. Ndio shetani hutumia kuangusha wanaume, ndio shetani hutumia kuchafua wahubiri, ndio shetani hutumia kuharibu boma. Yesu akasema nayo yaletwe. Ukiangalia Luka ukurasa wa 4 verse 1 to 13, hatutasoma haya, utaona haya mambo matatu. For instance, Kristo anaambiwa na shetani, badilisha mawe yawe nini? Mkate. Hiyo ni majaribu ya tamaa ya mwili. Si Yesu alishinda? Kama alishinda, mpigie makofi. The same same place unaona shetani akitumia yaliyomo duniani ya pili. Yaliyomo duniani ya pili ni tamaa ya macho. Haya, angalia jaribu la pili katika Luka 4 verse 1 to 13 ni shetani akaleta mbele ya macho ya Yesu mfalme zote za dunia na utukufu wake wote. Akaambia Yesu, sasa hizi zote ni zangu, mimi hupatia yule nataka, niinamie nikupe. Si hata hiyo Yesu alishinda. Hiyo ni tamaa ya macho. Tamaa ya nini? Kama Yesu alishinda hiyo ya pili, makofi kwa Yesu, alishinda ya pili. Haya, shetani akaleta ya tatu. Kumbukeni tulimesoma katika Yohana, yaliyomo duniani yote ambayo mtu hupitia ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na hiyo ndio shetani hutumia. Angalia, already Yesu ameshinda ya kwanza, tamaa ya mwili, ameshinda tamaa ya macho. Haya, na mjue ni tatu tu, ni tatu tu. Ya tatu, Kristo akapandishwa kwenye mnara wa hekalu, akaambiwa wewe jiangushe, kwa maana imeandikwa, hata ruhusu ujikwae kwa any stone, hutaguzwa hata na jiwe lolote, wewe jiangushe. Yesu akaambia shetani, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ni kiburi cha uzima. Si alishida? Hata kama alishida hiyo, mpigie Yesu makofi, alishida. Haleluya! Haya, sikiza, yote yaliyomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, Kristo alisema hata nipitia kwa hiyo. Kwa nini tuna ushindi? Kwa maana Kristo lifestyle yake katika mwili. Asha, Baba Nyambura. Haya, praise the name of the Lord. Kwa sababu Jesus himself, hayo mambo matatu ibilisi hutumia kwa watu, na mjue even today, usidanganywe na anybody. Shetani hutumia hayo matatu na anaweza yarudia. And that's why ukisoma Biblia, wakati Yesu alimaliza jaribu la tatu, Bible husema na Yesu alipomaliza majaribu yote. In fact it says, na shetani alipomaliza majaribu yote akamwacha Yesu, malaika akamhudumia. Bible haisemi kulibaki ya nne, haisemi kulibaki ya tatu. When Satan is done with lust of the eye, lust of the flesh and pride of life, amemaliza. Kama atarudi tena, ni arudie hiyo hiyo hiyo. Arudie gani? Hiyo hiyo. Angalia anybody ameanguka hata hubiri, waangalie hapo kwa hizo tatu. Angalia mke wa mtu au mume wa mtu au mtoto anayesubuana, wako kwa hizo tatu, wako kwa hizo tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, kitu kimoja kinachotupatia uhakika wa ushindi wa Yesu hata kabla hajaenda msalabani is the victory by his life. Victory by his life. And that's why Bible says in Hebrews, inasema hivi, hata katika Hebrew hapa hahitaji msalaba.
Inasema aliyejaribiwa kama sisi na akapitia kila jaribu, yet without any sin. I am following Jesus who alijaribiwa na zote tatu na hata zikarudiwa na zikarudiwa na zikarudiwa na hakuna pahali alichafuka. Mimi ni mshindi kwanza by the lifestyle of Christ. Mwenye nafuata na niambia tamaa ya mwili hushindwa hivi. Mwenye nafuata na niambia kiburi cha uzima hushindwa. Mwenye nafuata na niambia sasa tamaa ya macho hushindwa. Kama ni yeye amekuokoa, hata wewe faulu. In Jesus name. Jambo la pili hufanya mtu awe na uhakika wa ushindi katika Kristo is by his death and his resurrection. Hiyo ndio ya pili. Now, nataka kuonyesha vile kufa kwa Yesu na kufufuka kwake kunahusika. Kitu cha kwanza, ukiangalia katika Warumi 8 aya 9, Romans chapter 8 verse 9. Warumi 8 aya ya 9. Biblia inasema hivi, verse 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi, I hope you are there, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Verse 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atatuhuisha na mili yenu, ataihuisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haya, sikizeni. Habari yenu. Haya, kuja hapa Purity. Siku hizi napenda kuhubiri na wewe sana. Na siku moja utapigwa pia tukihubiri na wewe hapa. Pelekee mama, najua. Sasa sikiza. Haya, nasema hivi, ikiwa ule roho, haleluya, aliyeingia kaburini, akamfufua Kristo, akashinda kifo, Yesu akatoka na ushindi na akakalia kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ikiwa huyo roho ndio umejazwa, then atabadilisha huu mwili wako ulio na tabia ya kifo, tabia ya usherati, tabia ya tamaa, tabia ya mawazo machafu. Lazima wapendwa, kama hiyo nguvu ako naye ilimeza kifo, haitabakisha kitu. Ate usherati itamezwa bwana. Ate unataka kupiga mama, hutafanya, itamezwa. Nguvu hiyo ni kali bwana kuliko hiyo mawazo yako. Haleluya! Kama hiyo ndio nguvu iko ndani yangu, that is so powerful, ilifanya askari walinda kaburi wazimie. Haleluya! Kwa akasema, tazameni kaburini mahali alilazwa, hayupo, amefufuka kama alivyosema. Kama huo roho ndio umejazwa, lazima amalize tabia za kifo katika mwili wako. Haleluya! Na nasemaje? Ukiangalia katika verse 13, the same chapter, kaa tu hapo. Chapter 8 verse 13 inasema hivi: kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali mkiafisha. Kufisha ni kuua. If you mortify, if you put to death, mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. In other words, kukitokea tendo la mwili, ua kwa nguvu za roho. If you put to death the deeds of the flesh, you shall live. Umejazwa roho wa kuua.
Tamaa ilitokea ikapata roho wa kuangamiza hiyo. Kukatokea shida in your marriage, roho uliojazwa won the battle. You won the battle bwana. Kulitokea kesi ya family, roho ule umejazwa, kama alishinda kifo atakupa uwezo wa kuwin hiyo kesi ya family. Kumetokea vita katika boma, the spirit that I have, if he overcame death, he will give me impartation to do these issues. Haula mashaka. Tumejazwa roho aliyeshughulikia kifo cha Yesu. Nasema kwamba sikiza, kama kuna tendo la mwili uifishe. Kufisha ni hivi, chukua hiyo kitendo, si Roho Mtakatifu alishinda hata kifo, ingiza ndani yake, inamezwa. Kumetokea hasira, inasema yafishe. Kufisha is mortify, weka katika roho. Ni kama kufisha, kuingiza, ingiza kwa moto, inaisha. Ukiona mtu anashindwa na wokovu, haongozwi na Roho Mtakatifu aliyeshinda kifo, na hukumpa nafasi. Wakati kulitokea hiyo issue, hukupa Roho wa Bwana nafasi. That's why unaona kwa Biblia unapata kanisa lilizoea sana kurelease the Holy Ghost. Wakati Herode aliua James ndugu ya Yohana na akapanga kuua Peter, Bible says kanisa lilijiachilia kwa roho na maombi ilienda juu bila kukoma. Hakukuwa hata na pambio, ni kuomba, kuomba mpaka roho wa ufufuo alete nguvu. Na hapo ndipo malaika wa Bwana aliingia kwa jela, akaambia Peter, inuka, pingu zikaanguka zenyewe, vaa viatu, minyororo ikaanguka yenyewe, songa mbele, milango ya chuma ikajifungua yenyewe, na Peter akatoka. Kama huyo roho ndio tutaenda naye kwa Injili, kuna mambo itafanyika ya ufufuo, kuna mambo itazimwa, kuna mtu mchawi lazima ainame, kuna mwenda wazimu lazima pepo imtoke. We have the spirit of resurrection. We have the spirit that overcame death. He dwells in me. Na watangazieni leo, mupatieni space. Pea Holy Ghost space. He'll do wonders. He'll do wonders. He'll do wonders. Kama kuna wakati I've seen miracles, mimi siwafichi. Ni wakati nilisimama tu kwa crusade, nikaambia Bwana, unasema nini kuhusu ugonjwa? And the Holy Ghost rises, ambia, mwambie atembee. Hallelujah. Sometime naangalia mtu anakuja, nasema God, what do you say about that woman? Naambiwa, oh yes, Roho Bwana niambia msalimie. Tulikuwa kwa uwanja pale kwa crusade, tulikuwa tumekaa na Baba Jimmy, tunaongea tu, crusade imeisha. Nikaona mwanamke ametoka sijui supermarket anakuja. Nikamwambia baba, wacha, wacha, wacha kuongea mimi. Hakuelewa, akamwambia wacha kwanza. Kwa maana Roho wa Bwana niambia nyosha mkono msalimie tu. Kaambia, madam, how are you? I'm Bishop Gatimu. I'll be preaching. God bless you. Nisalimie tu. Kumsalimia. Aliweka vitu chini, alilia, akapiga magoti, akaokoka bila kuambiwa. Ibi niite ushers. Huyu ameokoka already. Nguvu Bwana. It is able to work. Ingia nyumba pahali, sema nimeachilia roho wa Bwana aliyeshinda kifo. Ninaachilia nguvu hizo ambazo ni za ufufuo. Utaona watu wakiangamizwa na hizo nguvu na wakiokoka vizuri. Kuna Mkatholiki aliniambia hawezi okoka. Ati waliambiwa wajihadhari na wale wameokoka. Nikaona tutaargue sana. Wacha niachilie huu roho amalize mabishano. Kabla piga magoti nikuombee. Nikasema zile nguvu zilizoshuka wakati Yesu alifufuka zishuke juu ya huyu. That's all. Alikuwa chini. Alilia for 30 minutes kule Makuyu. Na alikuwa amebeba ile palm. Anasema mimi ni Mkatholiki, hatuokoki sisi. Tuliambiwa na cardinal tujihadhari na wale wanaokoka. Tuliambiwa hakuna mambo ya kuargue. Msalaba haikuwa mkutano wa mjadala. It was not mkutano wa ODM na Sijui PNU. Hiyo si hiyo. Msalaba ilikuwa ni Mungu mwenyewe aonekane akishughulikia kifo na mapepo. Hatutahubiri injili kama ni mjadala bwana. Hakuna kitu ninaongea na mapepo yalimaliziwa Calvary. Hakuna kitu tunaongea na wachawi. Kazi yangu ni kurelease the power. Hakuna kitu tunaongea na wanaoniinukia. Kazi yangu ni kuachilia roho huyu aliyeshinda kifo. Jesus bless the church. Hallelujah. Now wapendwa, and that's why, kwa sababu hiyo hautakiwi kuishi maisha ya struggle. Kuna mambo inatakiwa iishe katika akili. We say you be free to walk in obedience. Kwamba kuja ibada sijifinyilii, kuomba na kufunga sijifinyilii, kutoa fungu la kumi napenda. Why? Mimi roho ambao nimejazwa amemaliza ile mbegu ya kutotii. Hawezi kaa na usherati ukae, hawezi kaa na laziness ikae, hawezi kaa ndani yangu huyo roho na mawazo machafu yakae. Nimefunguliwa na huyo roho. Sasa kazi yangu ni hivi: I'm enjoying serving the Lord. I'm enjoying obeying the Lord. I flow in obedience, kwa maana mwili wangu umebadilishwa. Badala ya kuwa mwili mzito, mwili ambao ni mwili wa fujo, mwili ambao ni mwili wa kunisukuma mbali, ni mwili ambao umeambiwa na Roho, enda mahali Roho anaenda. Enda mahali Roho wa Bwana anaenda. Be possessed of the Holy Spirit. Hii mambo ya kuwa na sauti mbili, let me say friends, it's very bad kuishi maisha ambayo yako na antagonism, whereby umejazwa roho at the same time mwili wako hukusubua. Very soon roho atakuacha, atakuacha kabisa. Kwa maana imesemaje? Mkiafisha matendo ya mwili katika Roho Mtakatifu mtaishi. Alikuja ndio yote nao kusubua, ingiza kwake achome, ingiza. Kama Roho wa Bwana alikuja akae tu ndani yako hivi, matendo ya mwili ikae na roho akae, roho atakuacha very soon. He did not come to stay, he came to work. He did not come to rest, he came to deliver. He did not come to enjoy being in you. He came to destroy the works of the devil. Hallelujah. Now, kuna funguo kadhaa za kupata ushindi. Funguo ya kwanza, lazima upate uhakika wa ushindi ambao is already won. Let me say this, friends. Unajua kuna mtu anakaa kana kwamba ni ushindi unatafuta. Natakiwa niombe sana mpaka uhakika wa ushindi ambao already Kristo amepata is so clear in me. Ni vizuri msichana na mvulana na mama aliye kwa ibada, hata wazee, kitu cha kwanza kitakuwa ni funguo ya kufaulu kwako ni kuwa already ule ushindi wewe unahitaji Kristo aliupata, and even demons know it. Amen. Si wewe utaenda kuambia mapepo, hata ukiambia inajua. Inajua. Let me tell you friends. Kuna vile mtu huzama katika Yesu kabisa. Hallelujah. Unajua tunaenda mikutano, unaingia tu mkutano. And then hasa hizi tunaenda za families deliverance. Umeingia tu. Do you know something? Huwa tumeomba. Nikiingia tu I can notice kwa hiyo family 2 or 3 satanists. Nikiingia tu.
I don't know. And that's why kwa family mimi sitaki kwenda kuomba na family kwanza. Nataka niombe nikaombee family. That's more better. I said, sometimes just because mtu ni your brother na your sister mshikane mikono na hujui anaabudu nini. And I tell you friends, unaingia tu, unaingia tu, na kuna wale nimeshika akitoka. Unaenda wapi? Si ni wewe unaniangamiza. Rudi haraka, nimekufunga, kaa kwa kiti. Kaa hapo. Unajua kwa nini? Mimi hata sijahubiri. Kile tuko nacho is already won victory. Unaingia nyumba ya mtu, nyingia nyumba moja na kuingia mama, mimi mama sijui alikuwa ameketi wapi. Nikasikia chini ya viti huko, wewe tunakujua umekuja kutuangamiza. Sasa nani anaongea wapi huyu? Hata hujaongea kitu, but they know si ushindi umeenda kutafuta, ulipatikana na umezama ndani yake. Nimezama ndani yake, sibahatishi, ninajua shetani hana space in my life. Sasa usipokuwa umezama katika yeye aliyeshinda kifo, ukose kupata that revelation ni shida. Lakini Bible nasema katika Hosea, there's a verse unajua vizuri, Hosea chapter 4 verse 6 nasemaje? Watu wangu hufanya nini? Huangamia kwa sababu ya kutokujua. My people perish because of lack of knowledge. Kuna knowledge unahitaji kuwa na breakthrough naye ya what Christ did for you on the cross. Hallelujah. Jambo la pili linalofanya mtu akae kwa ushindi ni hivi: tembea hatua kwa hatua na Roho Mtakatifu. Uwe mwangalifu sana, uwe very careful. Every step unaenda, Roho Mtakatifu was there with you. Kwa sababu mara nyingi mahali tunachafuka na unajipata nguvu imeisha. Si mnakumbuka Samson vile nguvu iliisha? Yeah? Si kuna hatua alitembea bila Roho wa Bwana, akapata nywele imeenda, kuinua mikono akakuta hana macho, hana nguvu. Haya, mtu humalizwa ikiwa kuna hatua you ignored Roho wa Bwana. Wakati ulikuwa unaolewa, you ignored Roho wa Bwana. Unakuta kuliingia kitu kwa ndoa ambacho unajiuliza, kama ningesikiza kuna jambo hapa ningeepuka. Sisemi kwamba utupe mzee au mama, but I'm making a dangerous statement. It exists. Kuna wakati watu hujaribiwa na pesa. Ndugu kanisani aliyeokoka akasema, dada, Bwana amenenea. Ukamwangalia nywele mpaka mguu, ukasema type kama hii. Unajua wewe unaona status kimundu ta giki gĩa Gikomba. Kuna wakati hapa wakati wa kina Muriuki na kina George Mugo kulikuwa shida sana. Ilibidi muombe sana hii. Mlikuwa mnakataliwa hii sababu ya hii. Wadada hapa walikuwa saa zingine na mwili ingine. Unakuta wadugu walikuwa ulikuwa kwa wewe. Mkiwa na kina Kamau wa Asije, baba wa Home, kuna wakati vijana walikuwa na taabu kubwa hao. Wangekuja kwako kutembea wanakataa mpaka upike sapa, kwa sababu hawana tumaini kupata chakula. Nao wasichana wa kanisa walikuwa wanawakataa au wanawanenea. Lakini tuliomba sana mpaka Roho akatembea. Siku sasa, si ndio? Si iliisha, Roho alitembea. Unakuta sasa wewe ukienda kwa Purity ndio gwĩtĩkĩrwo. Watabia alipoenda kwa Waitaga akakubalika. Nani mwingine? Si group, kwa hiyo group Kamau akaenda kwa Waja akakubalika. Andũ akinye Roho agĩcera. Bwana inuliwe.
Hizo story tuachana naye, lakini mimi nilikuweko. Lakini Bwana alitembea sana, vijana hao wakawa na imani katika Yesu na kukawa na harusi zinafuatana. Kuna mwaka nilifanya harusi 30. Mpaka tukasema zitakuwa zikiendelea na makrusade pamoja, sababu tulikuwa tunangojea ziishe ndio tuhubiri. Tukaona ai, ai, hii ni mwaka wa Bwana. Haya, kejua mlikuwa mnafuatana. Ungekuja Sunday, kuna komiti kama 6 za harusi. Ni kama vile unaenda Heathrow Airport. Unakuta Heathrow Airport kwa anga unakuta kuna ndege kama 10 zinangojea kutua. Maana ndege huingia every minute. Sasa tulikuwa kama Heathrow Airport bwana. Kuna 6 zinangojea kutua. It was powerful. Na tuombe revival ya vijana sasa. Amen. Hatutaki harusi tatu nne. Tunataka harusi nyingi. Vile tulisema wakati ufaao mtu anaoa. Tulisema ni natural, kukomaa naturally. Amen. Si unaolewa na miaka 40, tukitaka mara moja. Bado ino tuachie Yesu hiyo, lakini vizuri kutamka. Now kile husubua mtu ni hivi. Na hii kitu nataka tufikirie. You see, like now there's a, unakuta kuna mahali na unajua kabisa hukutembea na Roho wa Bwana kwa mwaka mmoja, kiakili ulijiongoza. Haya, yale mambo yalitendeka wakati huo, mengine ni uamuzi wa maisha. Hello, praise God. Kama kuna wakati kuna dada nilikuwa napata mpaka nika avoid kumuona, sababu aliniona alikuwa naumwa, analia, ambia Bishop, kama ningekusikiza. Sasa mpaka nikasema ai, nitamwombea nikiwa mbali. Kwa maana katika ile hali kuna vile tulisikia Roho wa Bwana anamuongoza. Naye sasa akaleta maoni ya kuna mwingine another church here. Harusi ilipangwa, mzee wa kanisa akamwambia, ndugu kuja hapa. Ati unaoa nani? Fulani. Are you sure? Akamwambia sisi wazee wa kanisa na mchungaji, tangu huyu dada aje kanisa hatujawahi mpokea. Amekataa kutokea. Hatuna uhakika wa wokovu wake. Akamwambia, brother, that lady is very strange. Tunamwogopa. Haya, ndugu akasema hapana, si bora ni dada tu, si anaimbaga saa zingine kwaya. Ndugu alipooa kutoka, can I tell something? Harusi ilipoisha jioni, sheria number 1. Akaba kuja hapa. Kutoka sasa hii mambo ya fellowship mnaenda, utakuwa ukienda by 6 uwe kwa nyumba. Ndugu akauliza sasa, kwani unanitawala? Only to discover that lady alikuwa member wa Illuminati, very strong. Brother could not resist. 6. Na hao watu wanasema wameokoka. Sitaki kuona kwa nyumba. Dada, dokora kwani huja? Wacha. Why? Saa ikifika ndugu ndio ubeba mtoto. Isipokuwa hana hii akanyonyesha. Siku moja akaja ameuma mkono, ameumwa. Nani amekuuma? Ni yule. Ameoa kanivo bwana. Akaanza kusema, there's a niche kama ange. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu sana. Now, one thing that gives you victory, usikubali kuwe na hatua ulipiga bila kuongozwa na ukweli na Roho wa Bwana. Hiyo itakupa moyo unao hakika. Unajua hivi wapendwa, mtu yeyote akijua nitembea na Bwana hapa, na Bwana hapa, na Bwana hapa, nikatembea, nikasikia, kuna kitu huubika ndani ya moyo wako, record ya hizo hatua zote. Mpaka unasikia, shetani huna haki ya kunena. Haleluya. Lakini wakati haya ulikataa, ukakataa, ukakataa, although uko tu na Yesu, Kuna mahali wewe ni kama birika, ni kama chupa, au wewe au ni kama mtungi ambao una mashimo. Ule uhakika wa kujikaza, kuna mahali unapoteza pumzi. Kuna mahali unashindwa hata kusimama umkinge shetani. Kuna mahali unashindwa kusema jambo. Kuna area huna authority. Shetani already alikuingiza ndani. Na waambieni wapendwa, tuwe very careful. Nasema tuwe very careful. Nasema tuwe very careful. Hizo area huleta shida. Kuna wakati nililia machozi, nikaambia Yesu, mimi ningetaka Yesu urudi. Ningetaka Bwana urudi. Wa mbinguni waingie, wa jehanamu, hii mambo iishe. I don't know what happened. You know, God gave me word of knowledge. Na ikanisumbua. Unaombea mzee. Unaombea mama. Sasa, hello, kwa hiyo mwambia piga magoti tuombe, tukaomba. Wewe si kuna issue hii na hii na hii. Hii. You know, sometimes you wonder how. How? So, haya, hebu niwaambie. Ile area tumekataa roho wa Bwana tuongoze, baadaye itatumika. Tusipoomba sana, damu ya Yesu itutetee. As per now, that's what God is saying. Walk step by step with the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Jambo la tatu, wakati wowote kumetokea pigo likija kama jaribu, likija kama jaribu, Bwana asifiwe sana. Ujue kuna njia, tazama njia ya kushinda na njia ya kutorokea. Anytime kumetokea kitu kinakusukuma, tatizo, temptation fulani imetokea, imepangwa na shetani, imetokea, imepangwa na mapepo, imetokea, imepangwa. Tafadhali, tafadhali tafuta ni wapi Bwana amekuudia njia. Kwa mfano, ukiangalia kitabu cha Genesis chapter 4, Genesis chapter 4, Mwanzo 4 aya ya 6. Hapa kumetokea kitu. Kaini ameanguka mtihani, sadaka yake imekataliwa, naye Kaini pia amekataliwa. Mungu aliundia Kaini a way of escape. Sema a way of escape. Ukiangalia wakati Kaini alitoka kwa madhabahu, amekataliwa, moyo umeghadhabika, uso umekujamana, na laana ya mgojea kitambo aingie kwa jaribu achafuke. God came in between. Akamwambia, and the Lord said to Cain, why art thou wroth? You may use New King James Version is much better. New King James Version. Hi, that is chapter 4 verse 6. Inasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ungetenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Sio ni way of escape? Yes, check. Kama ni Mungu amekuita katika hii, kuna njia ya kutoroka. Use it. Aya, sasa angalia. Kama Kaini angekataliwa na sadaka yake na Mungu anyamaze, angetorokea wapi? Si angekaa tu na laana. Lakini when God comes and say, ndugu, kwa nini una hasira hivyo? Si kama ungerekebisha, ungepata favor. Sina, tubu. That ka space Katokao kwa Mungu wa upendo huwa iko. Don't miss it. Win the battle. Na ndio katika kitabu cha Korintho is very easy. Cha Korintho 10:13 inasemaje? Hakuna jaribu. You know that eh? 2 Corinthians 10:13. Is it in the Bible? Let's see very quickly. Inasema hivi katika 2 Corinthians. Aha. Naamini Biblia yako inasema hivi. Let's read it very that is 1 Corinthians 10:13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mujaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hallelujah. Now let's check. Inasemaje? Haya, pamoja na lile jaribu. Whenever, hallelujah, utakapoona pande hii unawindwa, pande hii unatafutwa uishe, Bible says pamoja na hilo jaribu, pamoja kumaanisha kwamba alongside the same time, simultaneously, pande hii ni jaribu la kuniangamiza, angalia pande hii ingine, pamoja na hiyo jaribu there is a way of escape. Use the way of escape. Yes, use the way of escape. And Bible says God is so faithful. Hata kuacha ujaribiwe, uwawe, umezwe, uishe. Hapo hapo kuna hiyo kitendo. Kando hapo kuna kanjia kusema ondoka ni kuhifadhi. Oh, pigia huyu Yesu makofi anatupenda. Hallelujah. Hallelujah. Always understand the way of escape. God will not allow what is going on in your family iendelee hivyo ikiwa peke yake, peke yake, peke yake, peke yake, ati wewe isha, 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 angamia. No, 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 no. Ataleta kitu kingine. Wanasema uishe, nami naleta yangu. Njia ya kutoroka. If you don't understand the way of escape, then God hana neema ingine, utaisha. That's why wakati Kaini alikataa njia ya escape, God had no otherwise isipokuwa kumlaani. So that's very important. Jambo la mwisho sasa, almost the end because of time, ni keep right focus in life. Now, before we go to that, kuna verse moja hupatia watu formula wakati hiyo kumeharibika hivyo. I would like you to read James, Yakobo 4 aya ya 7. Let's try to read it, hata kama najua iko karibu huko mwisho wa Biblia. Ni neighbor ya Petero. Let me just read it. That is James chapter 4 verse 7. James chapter 4 verse 7 inapeana mambo mawili that you should do. Kando na njia ya escape, God says something. Submit to God. Submit to God. Njia moja ya ajabu sana ya mtu kufaulu, submit to God. Enda miguuni mwa Bwana, jiachilie kwake. That's what it is. Submit to God. Na ya pili ni resist the devil. Two things. Submit to God kabisa. Na ya pili, resist the devil. Mpingeni shetani. Now, problem tuko nao sometime, there are people who take too long to resist. Unachukua muda mrefu to resist. Halo, Bwana asifiwe. Unapata wewe msichana unaongea wakati Umeenda three quarter kwa ibilisi, hautoi ushuhuda kazini. Kuna mwanaume anakuandama, umejaribiwa ukamwambia pitia kwangu kunywa kahawa. Mwanaume kumwambia pitia kwangu kunywa kahawa, naona niko peke yangu, si ukuje straight away. Kama utaitikia lala na wewe atakurepu. Angalia, niko peke yangu. Ujinga. Kama si ujinga ni ujaja. Ndugu Kamau Deriki. Number 2. Si upitie hapa tuna niko peke yangu kunywa kahawa. Sasa hiyo maana yake ni nini? Hiyo maana yake ni nini kinywa? Naweza kuta na kuna wanawake hujaribiwa. Wadada mseme sisi tunajaribiwa tu. Hata kuna wanawake married hujaribiwa. Mke wa mtu unakuta anapigia mzee ambaye anatamani, uko wapi? Si tukutane pale Mabawak, mimi na wewe tukunywa kahawa. Mwanaume kumwambia mimi na wewe ni mimi na wewe throughout, mchana na usiku. Kwenda sasa, sasa hiyo amekuja, hata kahawa ni yake umekunywa. Wanaume kama hauwezi kunywa kahawa yao bure, hasara. Hey. Okay. Umekunywa kahawa tena katoa giriko sema hii nimeguswa. Enda nunulia mama, nimesikia mama yako analia, paguza mama yako machozi na hii ngiri 10. Ngiri 10 ukule yake bure. Akikupigia simu next time, hello, uko wapi? Akualike. Sasa you not be able to resist. Kahawa umekunywa, ngiri 10 umemeza. Akwambia kuja, utaresist namna gani? Na umewezwa. Ngiri 10 iko kwa mwili. Sasa ukienda, sasa wakati umeenda three quarter, hata si three quarter, hata kama imeisha. Akwambia kuja. Unakuta mko kwa room hivi. Ndio mwambia unajua nimeokoka. Ambia it's too late. It's too late. Ngiri 10. Hadhara. Unajua tunakuwa na issues very funny. Issues tunasikia unakuta huu ni mke wa mtu. Alijaribu mwanaume, kuna kesi moja nilikuwa naye. Ati waongee. Ati mkora, amfanye, ati mkora amfanye counseling. Nani sikiza. Huu ni mke wa mtu anaambia mwanaume, unajua mume wangu anipendagi sana, hata anipatii mapenzi. Ati sasa mkora akupe counseling. Alijipata kwa lodging karumu kamoja, mkora akatoa bunduki. Akasema counseling ya mtu ambaye hulia ati mapenzi hafanyi, toa nguo haraka. Sasa counseling gani? Counseling gani usi pastor? Na anamwambia mama hanipendi sana, mzee hanipendi sana. Ni counseling gani nyingine? Alimwambia mimi sina counseling nyingine, ni kufanya kile mzee hakufanyii. Alitumiwa vibaya, bunduki ikiwa hapo. Kaambia kwenda, hiyo ndio counseling yangu. Anaanza kulia, ai, andwarire handũ ke ulipata stairs. Niligundua mlango kwa umefungwa, nini baya? Nani ako na akili haoni hapo ulikuwa unajaribiwa? Unajua kuna makisi ingine inatusumbua. Kuna moja inisumbua sana, nitetea dada. Hii analia amekuwa raped. Hiyo kesi karibu niletea shida. Kijana akasema watu waitwe tuongee. Hey, waitwe. Na sasa hiyo nimetetea dada kama bishop. Hii, huyu awekwe ndani. Ah, hapana. Wewe ulipoachwa uliambiwaje? Niliambiwa nisifungulie mtu. Nilipokuja ulifanyaje? Nilikufungulia. Sasa kunifungulia na mimi sijaokoka na ni mwanaume, unafikiri nifikiriaje? Haya, nilipokuja ulifanyaje? Nilikupikia nyama. Nyama gani? Ulichemsha msuri. Haya. Akaulizwa sasa tuongee ukweli. Nilipokalia kiti pale, nani alikuja kukaa mahali nilikuwa? Na akanishika nywele. Ongea ukweli, ni mimi. Akauliza watu, sasa nyinyi mlio hapa, mimi nikiwa mwanaume, hata mimi sijaokoka kama yeye. Aliponishika hivyo, mimi tulifanya maneno. Tulipomaliza ndio nalia. Ii, nimeokoka.
Na akapata mimba. Habari yenu? Halo? Bwana tusaidie. Praise God. Hiyo ni kumaanisha ule roho tulijazwa ulikataa akuongoze. Biblia inasema kama ni Roho Mtakatifu atakuongoza, matendo hiyo ya kifo haina haki kuwa na wewe. Submit to God. Submit to God. Na mapema kama yeye ni msafiri atakayefika mbinguni. Submit to God. Resist the devil. Wacha ibilisi ajue mapema. I am anti-devil. Na mimi ni mkali. Hata harufu yangu inaweza muua. Harufu yenyewe. Let the devil know that. Bwana asifiwe sana. And then let me finish by saying, keep the focus. Keep the focus is this. Ukiangalia Biblia kitabu cha Kolosai, let me go there, chapter 3. There is an issue there. Colossians chapter 3. If you're not able to reach there, write it somewhere. Na make sure umesoma jioni. Bible inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkononi wa kuume wa Mungu Baba. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bible inatumia two words: yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu. Two statements. Yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu. Ukiangalia katika, sina muda wa kuelezea, Filipi 4 verse 8. Just read it somewhere. Inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwa wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kitu cha kwanza, focus involves kutafakari. Focus involves kuyafikiria yaliyo juu. Keep the right focus. Akili yako ukisikia natoka nje, irudishe mara moja. Ukiwa kazini, uko peke yako wa Kamau, kijana mmoja huwa kuchekesha, mumebaki nyinyi wawili. Hey, hey, hey. Ukijua akili yako na mdomo wako zinaenda kutoka nje ya damu ya Yesu, haraka rudisha. Keep the focus. Keep the focus. Uko Gikomba, kuna magendo ya bill unataka kufanya, bill mbili, wengine wamefanya, wewe ndio uko mahali inaweza pita. Sikiza, that moment ya tafakari yaliyo juu, sio yaliyo hapo, na mara moja rudisha akili kwa damu ya Yesu Kristo. Revert your mind there. Amen. Hallelujah. Now, may the Lord help us now. Be aware of Satan's scheme. Never ignore the schemes of the devil. Let me finish by this one verse. Paulo akionya watu wa Korintho. Corinthians chapter 2, unaandika tu waraka wa pili wa Paul mtume kwa Korintho chapter 2 verse 11 inasema hivi. Haya, verse 10. Lakini kama haya, verse 11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. It says, hakuna hapo. Hatukosi kuzijua fikira zake. Now, we are not ignorant of his schemes. Katika your dealings, never be ignorant Of his schemes. Na schemes za shetani, ya kwanza, he is a liar. Yeye ni mwongo na yeye ndiye baba wa uongo, na akiongea uongo, hiyo ndio lugha yake ya mama. Jambo lingine, shetani ni accuser na slanderer, ni ule mwenye kutaka kufanya wokovu wako usiwe kama si wokovu. Angetaka kukuvuja moyo usikie kana kwamba huendi mbinguni. Ambia shetani, ninaenda. Don't allow your roho inaokushusha kazini. Eh? Have you ever had that issue? Kuna mtu kazini who reduces you, kukureduce kama wewe ni takataka akiongea, just to make you have a feeling kana kwamba wewe si wa maana, huendi mbinguni. Na ikiwezekana wanatafuta every area ya kukuaccuse, hata kama hujaongea unatafutwa. Jua shetani huwa hivyo hata the way. Jambo lingine, shetani he is a deceiver. Haongei tu uongo, yeye ni mtu, yeye ni wa kudanganya, yeye ako na programs za kudanganya. Jambo lingine anatumia, he is an oppressor, mwenye kufinya, oppression. He uses oppression, kufinya mpaka unakuta ni kama huna mafuta ya kujipaka, mpaka unakuta akili yako imekwama. Usimruhusu. Submit to God, resist the devil. Amen. Kitu kingine hufanya, he is a hindra. Hindra, yeye ni wa kuzuia, hupenda sana kuzuia, kuweka vizuizi. Uko na project ya kuuza kitu, angetaka kuizuia. Uko na mpango wa kutafuta kazi, kukuzuia. Uko na sales uko nazo, kuzuia. Don't be ignorant as you deal with him, deal with him in that level. Usimuite tu shetani, pinga uongo wake, pinga his accusation, pinga his deception, pinga mpango wake wa kufinyilia wewe, upinge kabisa. Pinga mpango wake wa kuwa kizuizi, hindrance. And don't forget, anaitwa simba agurumae. When he comes like a lion, sua kuwa si simba, ni kama. Bible talks, he is like, he is not a lion, but he is like. Huchukua sura na tabia ya kustua. Hii kitu ya kuguruma inamaanisha kustua, ili uogope, usahau kukiri damu ya Yesu, usahau kunena kwa lugha, usahau kusema Yesu ni Bwana. Kwa maana ukinyamaza usahau kusema, then shetani ataongea yake. Akiguruma kama simba, usikubali mgurumo wake, sio original. Ni kitu cha kufanya uwe mwoga mpaka usahau haki yako. Usikubali hiyo. Hata ikifika hapo, mpinge shetani naye atatoroka. Bwana asifiwe. Kitu ingine ambacho mtakuwa very careful with na imefanya watu wapoteze pesa kabisa, ni shetani hujifanya malaika wa nuru. Hiyo utaiona 2 Corinthians 11:14. Hujifanya malaika wa nuru. Ehe, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. When Satan amejibadilisha hivyo, hapo ndipo unakuta kwamba unakuta kuna watu wamekudanganya hata million shillings. Kwako ulifikiri kuna faida, ni biashara ya maana, but you lost. Gari yako uliuza kwa con men. Ulipewa tenda ambao hakuna, ati unapewa tenda kwa jeshi. Mtu alikuambia kuna pesa. The other day jamaa anaambia mchungaji mwingine kuna pesa sijui Central Bank. Nikaambia mchungaji, Hakuna Central Bank, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Hata kama ingekuwa Equity ina pesa yako, ingekuita hapo na uone kwa na anadanganya, anadanganya. Tulipokagua kwa polisi, ako mahali amejificha na anakuambia iko pesa, tuma 10,000 na M-Pesa nikakutolee. Na the moment they start wanatumia those powers kwamba unakuta unaamini iko, wanakukula pesa, unaitwa shetani amejifanya malaika wa nuru. Na kuna watu who have lost even houses, wamepoteza manyumba, wamepoteza. Unakuta I have seen people, mtu unamuuliza mali ilienda wapi? Shamba ya milioni 20 aliuza, kwa maana anaambiwa kuna pesa iko Germany bilioni 10 alipe ati ni taxi, ni tax akauza. I have known somebody a millionaire amekuwa anaomba chakula sasa, kwa sababu kuna mahali ati ameahidiwa billions na finally mambo inaisha. Unajua hiyo syndicate wanasema pesa iko Central Bank. Kuna mmoja unakuta anaambiwa hivi, hata wanatoa kitu kwa gazeti. I saw one, wanaambiwa sasa, angalia hapa, si unaona pesa inasemekana iko Central Bank, ndio hii, na hiyo ni pesa ile inasemekana haina mwenyewe ile. Unajua ile pesa inapotea hivi hivi, mtu alikufa ikabaki kwa M-Pesa, hiyo hizo. Anaambia hii pesa ndio ile nakwambia 13 billion. Sasa sio kwa unaangalia ndio hii, na unaona wamekataa nikupe. Unaomba sasa, mimi sina la kufanya, wamekataa. Na kuna watu nakuta jamaa pesa yake yote alitaya 20 million ilienda hivyo, na ni wadugu. Kuna kanisa ilinyang'anywa 500,000. Pastor alienda mpaka Ghana kwa bank, anaingia ndio hii bank hapo kwa counter, conman was able to work 500,000 ikapotea, na alitoka hapa aenda kanyang'anyiwe Ghana. Na napo, hallelujah brother, now is your time to become rich, your church. Kuna wakati ambapo Satan hatakuja kama muongo, hatakuja kama mtu mbaya, atakuja even sometime anaappear in a vision. Kuna pasa najua alikuwa anaombea crusade, akaona kiumbe kinawaka moto kinakuja na amefuga. Lakini niwaambie sikizi, never usikubali kupita pahali bila Roho wa Bwana kunena. Alipouliza Holy Spirit, is it Jesus that I'm seeing? Akaambiwa si Yesu, huyu ni malaika, shetani amejifanya malaika wa nuru ili muabudu, na kesho wachawi na mashetani ikiwe kwa crusade. Wakati Mungu alimwambia hivyo, kiumbe ikawa dark, na upande wa kulia Kristo akatokea, wakaongea. Wengine hata hiyo kitu zinaanza kwa ndoto, unakuta hasa nao Illuminati wameanza kujiintroduce kwa youth kwa ndoto. Unapata ndoto fulani inakutia uoga, inakutia uoga, inakutia uoga, ni kama ya kweli hivi hivi hivi, mpaka network inatokea. Be watchful. Sometime hatakuja kama pepo, hatakuja kama giza, atakuja kama malaika wa nuru. Na hata hiyo ukisikiza Roho wa Bwana na upende haki, hata hiyo tashida. In Jesus name. Hallelujah. Sema tushukuru Bwana. Anawe.